Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wanapozungumza watu hunufaika na mazungumzo yao, lakini pia atujalie ni miongoni mwa wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hapa tunazungumzia maudhui ya kufaa kupiga kura Muislamu katika chaguzi za kidemokrasia. Wakati gani itafaa na wakati gani haifai. Hii ndio maudhui ambayo ninakwenda nayo. Kwa hivyo usitoke katika dira wakati unanisikiza. Na hapa mimi sitaki mihemuko ya watu wa mitaani. Hapa tunataka elimu iliyomo kwenye vitabu ituongoze kupiga kura katika uchaguzi wa serikali isiyo hukumu sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala inafaa au haifai. Sitaki mihemuko, nataka vitabu. Na nizungumza maudhui hii kwa sababu katika nchi yetu hii ya Tanzania, yani biljumla wa bil akhasi hapa katika nchi yetu ya Zanzibar, uchaguzi unatukabili katika mwezi ujao. Kwa hivyo tunazungumziana mambo, kufundishana, kuelekezana. Umekubali fabiha wa neema, hukukubali baki na msimamo wako. Muhimu hapo, ukitaka kupinga unapinga kwa vitabu, usipinge kiuzuka uzuka. Leo nimeahidi kwamba insha Allah katika mwendelezo wa maudhui hii leo nitazungumzia aina za uchaguzi zinazozungumzwa katika vitabu vyetu sisi Waislamu. Uchaguzi aina zake, yani uchaguzi aina zake. Na sauti yetu ambayo inatuongoza hapa, lazima nisikilizishe hii sauti ili uelewe. Maanake hii ndio sauti ambayo imeniweka hapa zaidi ya saa. Msikizeni huyu anasema hivi.
Naomba kujua ubaya wa kupiga kura na kuwachagua viongozi wa majimbo. Ubaya wa kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni katika demokrasia. Kupiga kura ni katika demokrasia, na demokrasia sio Uislamu. Na wewe ni Muislamu. Kama wewe ni Muislamu, uko mbali na demokrasia. Atakayechaguliwa na wengine nawe mkubali. Hamna haja ya kupiga kura. Wamepiga watano, 20, 50, basi atakayempitisha wewe mkubali. Yeye shida yake kutiiwa basi na kuheshimiwa na kusikilizwa. Msikilize, mtii, mheshimu katika yale ambayo yatakuwa sio katika maasi. Kupiga kura ni moja katika demokrasia, na demokrasia ni ukafiri, na haikuletwa demokrasia ila kwa ajili ya kuvunja na kupoteza Uislamu katika maisha ya watu. Kwa hiyo unapohudumia demokrasia, jua unahudumia kuvunja Uislamu, lakini wengi hawajui. Tufanyeje sasa? Si watakaa wenyewe watu? Waache wakae. Wewe utakaje?
Wewe umeulizwa kuhusiana na kupiga kura, umetaja mambo ya kuhudumia demokrasia, yani subhanallah. Alhasil, sitaki kujadili neno kwa neno katika vipengele yani alivyovizungumza au shekhe katika ile jambo. Mimi nataka kudili na ile jambo la kupiga kura. Lakini tukianza kudili na hivi vipengele alivyovitaja ushekhe, kataja mambo hapa, kachanganya huku, kapeleka huku. Wewe umeulizwa kuhusiana na kupiga kura, kumchagua rais, kuchagua wabunge. Umeulizwa hili jambo, jibu. Kupiga kura kwenye Uislamu iko hivi, wakati huu itakuwa hivi na wakati huu itakuwa hivi. Jibu hivyo. Usichanganye madawa kwamba kupiga kura ni katika demokrasia, kwa hiyo kama demokrasia ni ukafiri, kwa hiyo kupiga kura, mbona wachanganya madawa hivyo? Kisha wewe una kuhudumikia demokrasia haifa. Hujaulizwa kuhusu kuhudumikia demokrasia, umeulizwa kupiga kura. Usichanganye madawa. Na hili tatizo wanalo watu wengi katika wajibuji wa maswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusaidie.
Na hapa nitasoma kitabu miongoni mwa vitabu vya wanavyoni, just tanbihi tu, alafu niingie katika mada ambayo nakusudia kuizungumza. Maanake haya maajabu aliyofanya shekhe, eti kuhudumikia demokrasia, yani kupiga kura ni jambo jingine, kuhudumikia demokrasia jambo jingine, vitu vile tofauti. Sikiza, asema miongoni mwa wanavyoni hawa, ahyanan, wakati mwingine, la yufarriqu ba'dhu nnasi, hawatofautishi baadhi ya watu, baina demokratia, baina ya demokrasia kama demokrasia, kile kitendo cha wanadamu kuhukumiana wao kwa wao kwa hukumu walizopangiana wao, wakaacha hukumu za Allah, demokrasia. Kitendo hicho kuna baadhi ya watu hawafarakanishi hukumu ya jambo hilo, wa baina aliyatiha wa adawatiha, na baina ya mbinu za kidemokrasia na nyenzo zinazotumika katika kuiendea demokrasia. Sasa huyu shekhe aulizwa kuhusiana na nyenzo na mbinu za kidemokrasia. Miongoni mwa mbinu zinazotumika ni kupiga kura. Wewe waje kuzungumza kuhudumikia demokrasia, usichanganye madawa. Sasa hivi vitabu vinazungumza na haya, ukiona anazungumzwa hapo sifikiri watu wamekaa tu, washayaona ndo haya kwamba kuna watu hawatofautishi, wao toa tu mafatwa. Asema wa kam min marratin yatahaddathuna an ad-demokratiya wa maqsuduhum al-akbar minha al-intikhabat. Ni mara ngapi utawasikia watu wanazungumzia demokrasia, kuhudumikia demokrasia, kuhudumikia demokrasia haifai, ni ukafiri. Azungumzia demokrasia, lakini makusudio yake makubwa ni uchaguzi. Haya maneno sisemi mimi, wanasema watu wameandika vitabu. Kuna watu wanababaisha watu kwenye jamii. Wewe unaozungumzia demokrasia kama demokrasia au wazungumzia mbinu miongoni mwa nyenzo na ala za zinazotumika kwenye demokrasia? Usichanganye madawa, lete hukumu, kila kitu pahala pake. Sasa alhasil, nimetaka kusoma hii ibara, sitaki kuisoma yote hapa maanake muda wangu unaenda na sitaki kuzungumza dakika nyingi sana kwenye hizi halakati ninazozungumzia mada hii. Nataka nizungumze kiasi cha dakika chache kidogo. Ningeliyasoma maelezo yote lakini si muhimu sana. Alhasil, wanaotaka vitabu watakwenda kusoma masala ya alintikhabatu ahkamuha. Vitabu viko vimeandikwa yani. Alhasil, hapa nilikuwa nataka kusoma hichi kipengele. Wakati mwingine watu hawatofautishi baina ya demokrasia, kuhudumikia demokrasia, na baina ya mbinu zinazotumika, kwa sababu hizi mbinu hizi zina mitazamo yake kwenye Uislamu na hukumu zake, na demokrasia kama demokrasi ina mtazamo wake kwenye Uislamu na hukumu yake. Na mimi ninayezungumza na huyu Sheikh aliyojibu swali Abu Musa Kiza, hatutofautiani kwenye hukumu ya demokrasia. Sote tunakubaliana kwamba demokrasi ni ukafiri, inil hukmu illa lillah, inil hukmu illa lillah, tushakubaliana huko. Okay, sasa wewe umeulizwa kuhusu kupiga kura, jibu swali kuhusu kupiga kura, usichanganye madawa. Sheikh asema wa kam min marra, mara ngapi, yatahaddathuna ani demokratia, wanazungumzia demokrasi, wa maqsuduhum al-akbar minha al-intikhabat, lakini kumbe makusudio yao ni uchaguzi. Sasa atakuwa fatwa achanganya huku apeleka huku, kaharibu mambo katika jamii. Hii ilikuwa natoa tanbihi tu kwamba watu wawe makini wanapoulizwa maswali na nini. Sisi uchaguzi bwana, tunasema inafaa kwenda kupiga kura, na uchaguzi unakuja mwezi huu wa 10 insha Allah, hapo watu watakuwa tunakwenda kupiga kura, tukibaini kwamba pana maslahi ya kupiga kura ya dini au ya dunia, maana hatuwezi kukosa yote, ya dini au ya dunia, tunakwenda kupiga kura, ima kumthibitisha mtu aliyopo madarakani aendelee kubakia kwa sababu tuna maslahi naye, au kumuondosha, kumweka mwingine kwa sababu huyu ndo tunaona kwa sasa hivi tuna maslahi naye, kura tunaenda kupiga maslahi yakiwepo na yakiwa makubwa kuliko madhara, au kulipeleka dhara dogo kuliondosha dhara lilokuwa kubwa. Hiyo haina hivyo la vile. Unapinga njoo upinge kivitabu, balbala hazihitajiki hapa. Sasa leo nataka nizungumzie masala haya. Wanasema wanavyuoni aina za uchaguzi zipo katika Uislamu. Uchaguzi, tunaingia katika aina za uchaguzi. Asema ittafaqa alulamau ala jawazi lintikhabati, wamekubaliana wanavyuoni juu ya kujuzu kufanya uchaguzi. Wamekubaliana. Hili neno hili ni neno la kisheria. Wamekubaliana wanawavyuoni juu ya kujuzu kufanyika uchaguzi Hina takunu mahsuratan, wakati utakapokuwa huo uchaguzi umedhibitiwa, fi ahli alhalli walaqdi, kwa wale watu wanaoitwa ahlul halli walaqdi. Yani uchaguzi hautokuwa na shaka, ni jambo linaloruhusiwa ikiwa watakaa watu maalumu kumchagua kiongozi kwenye Uislamu. Tutafika mbele, asema walmuradu bi ahli alhalli walaqdi, na makusudio tukisema hawa watu wanaoitwa ahlul halli walaqdi, watu wenye kulihalalisha na kulifungamanisha jambo na watu wenye kulikataa jambo. Asema hivi, makusudio ya watu hawa hum ruasau nnasi wa ahlul wijahati fihim, ni wale viongozi wa watu na watu wenye mitazamo ya nguvu katika jamii za watu. Mimman, miongoni mwa watu ambao ijtamaat fihi khisal alilm wal adala wal rai, watu ambao kwao imekusanyika mambo haya, wana elimu ya sheria, watu waadilifu na watu wenye rai zilizonyooka. Kikundi cha watu hawa ndio wanaitwa ahlul halli wal aqdi. Wanakaa wanachagua wao nani awe kiongozi pale, wanafanya uchaguzi, yule watakayemchagua wao nchi nzima wao watafuata msimamo waliokubaliana watu wale. Waqad summu bidhalika liannahum yamlikuna aqda amri albay'a wa halla ma aqaduhu. Kadhalika vile vile anasema wameitwa ahlul halli wal aqdi hawa watu, hichi kikundi cha watu, kwa sababu wao ndio wanamiliki kulifungamanisha jambo la bai'a, watu wote kumpa kiapo cha utiifu kiongozi, kadhalika kukitengua kile ambacho wao walikikubali kwamba sasa hivi huyu ndio kiongozi tumekubaliana, na hao hao ndio wanaoweza kukubaliana kumtengua, kumuondosha kiongozi madarakani, na watu wote wakakubaliana na hawa. Hiyo ni kisheria, katika sheria ya Kiislamu ni watu maalum, sio watu wote. Maulama, mafukaha wanakaa kisha wanachagua kiongozi. Asema fahadhihi suratun shar'iyyatun la ghubara alaiha, huu ni mtazamo wa kisheria ambao hauna vumbi ndani yake. Lima jara alaiha amalu sahaba, kwa kuwa hivi ndivyo ilivyopita kitendo cha masahaba radhiyallahu anhum fi tawliyati Abi Bakr wa Uthman radhiyallahu anhum, katika kumtawalisha Abu Bakar na kumtawalisha Uthman. Walitawalishwa hivi, watu maalumu wamekaa shura, wamefanya uchaguzi, wakachagua kiongozi ni huyu, basi tayari ikapita hivyo. Kwa hivyo hapo, hiyo ni sura ya kwanza, ni aina ya kwanza ya uchaguzi ambao wanakaa watu maalum wanachagua, kisha sisi sote tuliobakia tunakubaliana na uchaguzi wa wale waliochagua. Kwa sisi hatushiriki kupiga kura kuchagua, wanaochagua ni watu maalum ambao ni maulama wenye ilmu waadilifu, wanafanya hivyo. Asema hili jambo limepita kwa masahaba, hivyo ndivyo walivyochaguliwa Abu Bakar na hivyo ndivyo walivyochaguliwa Uthman. Ama Umar na Ali, Muawiya, tutakuja kuona vikao vya mbele wao walichaguliwa vipi wakawa viongozi. Hali ya pili ya uchaguzi asema wakhtalafu fi hukmi lintikhabati almuasira, wanavyuoni wamekhtalafiana kuhusiana na hukumu za uchaguzi huu wa zama hizi, allati takunu dairatu lintikhabi fiha wasi'atan, uchaguzi ambao inakuwa ule mzunguko wa kuchagua kupiga kura ule unakuwa ni mzunguko mpana, shamilatan li'ammati nnasi, mzunguko huo unakuwa umewakusanya watu wote, au liaktharihim au unakuwa unawakusanya watu wengi, yani kila mmoja katika watu anakwenda kupiga kura kuchagua kiongozi, tofauti na ile formula ya kwanza hii ya kwamba kila mtu muadilifu, si muadilifu, mfanyabiashara, mlevi, nani, kila mmoja anakwenda kupiga kura. Hili jambo wanavyuoni wakakhtalafiana ila qaulaini, kwenye kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, aljawaz, wapo waliosema inajuzu kupiga kura kila mtu, huu uchaguzi unaoendelea sasa hivi inajuzu kufanyika. Fala ba'sa bil akhdhi bihadhihi tariqa, hakuna ubaya kuitumia njia hiyo. Wa huwa ma dhahaba ilayhi aktharu almuasirin, na hii ndiyo kauli ambayo wamekwenda nayo wanawavyuoni wengi wa zama hizi. Wameona kwamba kutumia uchaguzi kama huu unaofanyika sasa hivi kumpata kiongozi Katika serikali ya Kiislamu, wachilia mbali serikali ya demokrasia, serikali ya Kiislamu kumpata kiongozi kwa kura ya mtu mmoja mmoja, hilo jambo linajuzu. Huku anakuja mtu anakwambia kupiga kura ni katika mambo ya demokrasia na demokrasia ni ukafiri. Wewe unachanganya hukumu ya demokrasia na kupiga kura. Demokrasia hukumu yake mbali na kupiga kura ni kitu chengine ambacho wewe umeulizwa kuhusu kupiga kura, ulikuwa utakiwa ujibu kuhusu kupiga kura. Usichanganye madawa. Wakati gani itafaa, wakati gani haifai. Kupiga kura wanaviona zama hizi wengi wanaona inafaa hata kumpata kiongozi wa Kiislamu. Tutafika huko kwenye kuchagua viongozi wa demokrasia. Asema alqaulu thani, kauli ya pili ya wanavyuoni almanu. Wapo wanavyuoni waliozuia wakasema hapana, hatuwezi kumpata kiongozi kwa kupiga kura, kila mtu mlevi, mwizi, nani, waje tu wapige kura. Hapana. Fala yajuzu al-akhdh bi tariqati al-intikhabati bihadhihi as-sura, haifai kupita kwenye uchaguzi kwa kupitia sura kama hii, kila mtu apige kura. Wa huwa ma dhahaba ilaihi baadhi almuasirin, na huu ndio msimamo ambao wamekwenda nao baadhi ya wanavyuoni wa zama hizi. Kwa hivyo katika hii mitazamo miwili, waliojuzisha kwenye kukubali kupiga kura kwa mfumo huu ni wengi kuliko waliokataa. Mimi naeleza tu, natoa tu elimu ili tuelewane. Ukiamua si kupiga kura ya demokrasia, mi just elimu. Ukiamua wewe kwenda kumpigia kura rais katika ukiamua ni haki yako, hujaamua hiyo ni hiari yako. Ukisema sitaki mimi, sitaki mimi Muislamu sana, hiyo ni hiari yako. Just mambo tuyapeleke kielimu, Kiislamu, tusiburutane. Sasa kitu cha mwisho ambacho mimi nataka kukizungumza hapa tunapata picha kwamba kumbe kwenye mimi masala ya kupiga kura inakubalika katika Uislamu na ikhtilafu iko ya baina ya wanavyuoni. Hapa tunapeana elimu na tunafunguana macho. Jambo la mwisho ambalo nataka kulizungumza hapa ni kuhusiana na kwamba inafaa Muislamu kupiga kura. Sikiza wanavyuoni wanavyosema. Wanavyuoni wanasema al-aslu fi hukmi musharakati al-muslimi fi al-intikhabati shar'iyya, asili kile kitendo cha kushiriki Muislamu katika uchaguzi wa kisheria, yani uchaguzi ambao unapelekwa katika nidhamu za Kiislamu, Muislamu akishiriki uchaguzi huo, annahu amrun jaizun, hilo ni jambo linalojuzu, wa mubahun, na ni jambo la halali, wa yajibu alintikhab fi halati tawaqufi tarshihi almuahali ala taswiti nakhibi, na itawajibika kufanya uchaguzi katika hali ya kumsimamisha mgombea mwenye kustahiki kupata kura za wapigaji kura. Asema wayustahabu in kana an-nakhib yuridu dhalika an yusila afdal almurashihina lilwilaya, na itapendekezwa kupiga kura ikiwa yule mpigaji kura anakusudia kwa kupiga kwake kura kumfikisha yule mbora zaidi katika wagombea katika utawala. Kwa hivyo ikiwa tuna wagombea wawili, mmoja hastahiki hasa kuwa kiongozi, basi ni wajibu tukampigie kura yule mwenye kustahiki, ni wajibu, si hiari. Lakini ikiwa watu wanalingana sifa katika huo uchaguzi, wanalingana sifa, basi tutakwenda kumpigia kura yule tunayemuona kamzidi mwenziwe kwa sifa, hata kama na huyu naye ana sifa za uongozi, lakini tunampigia huyu kwa sababu huyu sifa zake ni nzuri zaidi. Hiyo katika Uislamu ipo, inakubalika. Jambo la pili, musharakatul muslimi fil intikhabati ghairi shar'iyya, Muislamu kushiriki uchaguzi usiokuwa wa kisheria, kama uchaguzi unaofanyika Zanzibar, si uchaguzi wa Kiislamu. Kushiriki jambo hilo, alwaqia fi biladi almuslimin, uchaguzi ambao unafanyika katika miji ya Waislamu, mutaalliqa bil almasalihi walmafasidi almutarattiba ala hadhihi almusharaka, jambo hilo linafungamana na maslahi na mafsadi yanayofungamana na kushiriki uchaguzi ule. Sisi Waislamu kushiriki katika uchaguzi usiokuwa wa Kiislamu kama uchaguzi unaofanyika Zanzibar, jambo hili huwezi kutoa hukumu moja kwa moja, haifai. Jambo hili mutaalliqa bil masalihi wal mafasid, tunaangalia kuna maslahi gani na kuna madhara gani. Anasema fa idha jaza lilmuslimi an yusharika fi asli alwilaya, ikiwa inajuzu kwa Muislamu Kushiriki kwenye asili ya ule uongozi. Yani Muislamu anafaa kugombea uraisi kwenye serikali zisizokuwa za Kiislamu ikiwa anataka kwenda kuleta maslahi kwa Waislamu na jamii kwa ujumla, anafaa kwenda kugombea. Anasema ikiwa anafaa kugombea Muislamu, jaza linnasi an yushariku fi intikhabihi, hivyo hivyo inajuzu kwa watu kushiriki kumpigia kura, kumchagua. Wa illa, na kama si hivyo, fal aslu tarku almusharaka, asili ni kuacha kushiriki uchaguzi usiokuwa wa Kiislamu, ma lam yakun thamma maslaha wa haja, endapo ikiwa hakujathibiti hapo kwenye nchi hiyo maslahi yoyote na haja yoyote. Hivi ndivyo elimu inavyotakiwa kutafanyiwa kazi. Ukiulizwa kuhusu uchaguzi, jibu hivi kwamba uchaguzi huu wa Zanzibar au Tanzania si uchaguzi wa sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo ili Muislamu akapige kura hapa, tunaangalia hiki na hiki na hiki. Kimethibiti, tunakwenda kupiga kura. Hakijathibiti, hatupigi kura. Hivi ndo jawabu linavyojibiwa. Maslahi yanayopimwa ni maslahi ya kidini na maslahi ya kidunia vile vile yanapimwa katika jamii hiyo. Anamaliza kwa kusema hivi, ama alintikhabat ghairi shar'iyya, ama uchaguzi ambao si wa Kiislamu, si uchaguzi wa kisheria, kama uchaguzi wa Zanzibar, fi ghairi biladi almuslimina, tena unafanyika katika miji isiyokuwa ya Waislamu, miji ya makafiri, fahiya jaizatun, pia vile vile uchaguzi huo unajuzu, lidhuhuri almaslahati shar'iyya, kwa kudhihiri maslahi ya kisheria, fi musharakati almuslimina fi tilka alintikhabati, katika kushiriki Waislamu kwenye uchaguzi huo. Kwa hivyo Waislamu wanaoishi katika nchi si ya Kiislamu, uchaguzi unafanyika pale, wanaangalia kama Waislamu tuna manufaa gani kwa mgombea huyu. Wakimgundua kwamba huyu ana maslahi, wanakwenda kumchagua yule. Wanafaa Waislamu kwenda kupiga kura, hata kama ni Marekani, wanakwenda kumpigia kura wanayemuona huyu anaangalau na maslahi yetu, hata kama ni nchi za kikafiri, ukiachilia mbali katika nchi zetu. Haya maelezo yamo katika vitabu. Kura inaangaliwa wakati gani inafaa tunapiga, wakati gani haifai hatupigi. Hilo ni jambo la msingi sana. Na mwisho, wacha nimalizie, kuna maelezo hapa nataka kuyatoa, siwezi kuyawacha, ni maelezo muhimu sana. Wanavyuoni wanasema wabil jumlati, na kwa ujumla, yani katika darasa hii tunayotoa leo kwa ujumla, fala yumkin wad'u qa'ida mutarrada, haiwezekani kuweka kanuni ya moja kwa moja fi dharfi alladhi tasluhu fihi alintikhabat, katika mazingira ambayo inafaa kupiga kura. Huwezi kutoa hukumu ya moja kwa moja kwamba hapa haifai kupiga kura, huwezi kueleza hivyo. Hapa inafaa kupiga kura, huwezi kueleza hivyo. Wadharfu alladhi la tasluhu fihi, na katika mazingira ambayo haifai kupiga kura huwezi kutoa kanuni ya moja kwa moja. Kwa nini huwezi kutoa kanuni ya moja kwa moja? Lianna maradda hadha ila atibari almasalihi walmafasidi, kwa sababu mrejesho wa hili jambo ni kuangaliwa maslahi na madhara. Yani wakati Zanzibar hii kuna baadhi ya kipindi cha uchaguzi tutawaambia watu sasa hivi kupiga kura haifai kwa sababu haina faida yoyote. Ukimchagua kiongozi huyu, ukimchagua huyu, sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya vipindi tutawaambia watu sasa hivi tunaenda kupiga kura. Kwa nini? Kwa sababu sisi washamba maflyover, hajakuwa na maflyover, na kiongozi huyu atatujengea maflyover, tukampigieni kura. Kwa ushamba wetu kuna kwenda kupiga kura kukajengea maflyover. Mfano ninatoa. Au tunaamrizana, jamani, nchi hii haina mamlaka kamili. Haina mamlaka kamili hii nchi. Haiwezi kujiamulia mpaka ikaombe ombe iruhusiwe kujiamulia mambo muhimu ya mihimili ya nchi. Sasa tukapigeni kura, huyu hapa atairudisha hii nchi kwenye maslahi ya mamlaka kamili ya nchi hii. Kwa tunapima yani nani hapa ana maslahi, nani hapa tunapima, tutakwenda tunapiga kura. Anasema hayo ni katika upande wa dunia. Asema wa huwa amrun yakhtalifu ikhtilafan kabiran, hili ni jambo linatofautiana tofauti kubwa sana. Wayataghayyaru bitaghayyuri alazmina walamkina, na jambo hili linabadilika kwa kubadilika zama na kubadilika maeneo. Yani wapi itafaa kupiga kura, wapi haifai, hilo jambo inategemea sasa hivi ni wakati gani, kuna mazingira gani, ni pahala gani, kuna faida gani, kuna madhara gani. Wa innama alladhi yumkin taqriruhu huna, jambo ambalo tunaweza kulithibitisha hapa, anna lintikhabati, kwamba uchaguzi tariqatun mubahatun, ni njia Ya halali, yajibu an yuhrasa inda tatbiqiha, inawajibika watu wapupie katika kutekeleza huu uchaguzi, ala jalbi almasalihi wa daf'i almafasid. Tunachokipupia ni tulete maslahi na tuondoshe madhara, hata takuna almasalihu ghalibatan alaiha, ili yawe maslahi yana nguvu juu ya madhara. Bwana, ukisoma vitabu kichwa unakiona kinafunguka hivi kama kina brush hivi fulani. Huyu anasema hivi, masala ya kwamba inafaa kupiga kura haifai kupiga kura, hiyo itategemea na mazingira na pahala na zama gani. Tunachoweza kukisema hapa kwa kauli ya mkato, sikiza anasema, asema tunachoweza kukithibitisha hapa ni kwamba uchaguzi ni njia ya halali ambayo inawajibika kwa wale wenye kwenda kupiga kura wapupie wakati wa kutabikisha ule uchaguzi, wapupie kuleta maslahi na kuondosha madhara, ili yawe maslahi ndiyo yako juu ya madhara. Kwa kama unakwenda kupiga kura kwa kuangalia sura ya mgombea, wewe unakwenda kufanya upuzi. Kama unakwenda kupiga kura kwa kuangalia sijui, yani huangalii maslahi gani na madhara gani, wewe unakwenda kufanya upuuzi. Anayekwenda kupiga kura katika Uislamu anaangalia maslahi ya dini kwanza, dini kwanza, kisha baada ya hapo anaangalia kama dini ndo haiwezekani hata kwenye hii dunia, nani katika hawa anaangalau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau sehemu yako ya dunia. Ndo tunaishi hapa hapa Zanzibar, hapa ndo kwetu. Tunahitaji kiongozi ambaye ataleta maslahi ya watu. Kama dini ndo hawezi kuisimamia, basi angalau maslahi madogo madogo. Sasa kama sisi wananchi maslahi kwetu ni maflyover, twendeni tukapige kura kwenye maflyover. Na kama sisi wananchi maslahi yetu tunaona ni kwanza nchi yetu ipate mamlaka kamili, twendeni tukapige kura kwenye mamlaka kamili. Yaani tunapima maslahi yako wapi kwetu sisi wananchi. Tukikosa dini, basi angalau dunia pia tusikose. Nimemaliza leo, nilikuwa nataka kuzungumza tu kwamba kuna uchaguzi unaokubalika wa kisheria na kwenye uchaguzi wa Kiislamu inafaa kupiga kura. Hiyo ittifaq. Na kuna uchaguzi usiokuwa wa kisheria, yani uchaguzi kama hizi chaguzi zetu za Zanzibar, si chaguzi za Kiislamu, pia inafaa kupiga kura kwa kipimo cha kuangalia maslahi ni yapi, madhara ni yapi. Na tumejaribu kusoma baadhi ya kurasa za wanavyoni hapa. Insha Allah tukutane katika kikao kingine kinachofuatia mbele kwenye mada hii hii kuhusiana na kupiga kura kwa Muislamu kwenye serikali za kidemokrasia. Kuna mambo muhimu nataka tuyazungumze insha Allah mpaka kufika uchaguzi tutakuwa tushapata mwangaza mzuri insha Allah. Kura yako ina thamani kubwa kwenye maslahi ya wanadamu wenzio au maslahi yako wewe, na Allah tabaraka wa taala atakuhesabu kwa kura hiyo. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie uchaguzi wa salama na amani insha Allah. Tutakuja kukutana katika kikao kingine kinachofuatia. Wa naktafi bihadha alqadar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.